Married men wanatunza wasichana kuliko serikali.
Hakunanga mambo mingi.
Mnajua nyinyi mnajua kuprovide.
Yes.
Married men wapendangi kelele.
Preach. Preach.
Wako na experience. They are good in kwa hiyo mambo ingine tena.
Oh my God.
Na wanakuanga very romantic. Alafu married men ndio the most clean men in Kenya. Wananukia vizuri. Ukihug married men pap, unatamani tu kumwambia I wish.
God have mercy upon us.
Message yote iko.
Kuna hug married men wapi?
Sijai hug married men. But nasikianga tu wananukia vizuri.
Oh my God.
Umezoea kudate wasichana wanakaa sub chief.
By the
Oh my God.
Kitambi imelala hivi. Alafu unasema chef. Chef. Akipita mahali nafikiri ndio mama wa nyumba kumi. Unajua anasema msichana ni kama pegs, ukifinya juu inafunguka chini.
Oh my God.
Haya, sasa kama una watch hii ensure umesubscribe to
To the YouTube channel and so you subscribe.
Sasa unajua kwa mfano sisi wasichana tukiwa kwa mapenzi. The more you touch us nini these fallen soldiers. Huwa tuna feel. Na the more una feel, unajua anasema msichana ni kama pegs, ukifinya juu inafunguka chini.
Oh my God.
Juu mimi siwezi kuwa best friend yako for one month. Kwani tunaulizana nini na naweza kuomba?
God have mercy upon us.
Unajua wanasemanga if you want to get sijui a better wife, unda best friend. Kama unavyo wewe ni best friend yangu, tukiingia kwa ndoa
Ai, mimi si best. Wewe surely.
Yes.
Naona venye unanitafuta unanituma huko kwa kona wewe.
Mimi lesson nilikuwa napenda ilikuwa ni PE sana sana, ndio maana niko flexible na kurukaruka kwa mandoa za watu.
Sasa wewe unajifunua funua huko.
Ah, sijifunui ni nini naanguka. Sitaki watu waone mapaja yako. Hii ni yako peke yake nimeweka kwa
Paja gani?
Rupaja, rupaja.
Paja gani?
So long as nasimama natembea na kuja date, vumilia na hiyo.
God have mercy upon us.
Vumilia na mimi jinsi nilivyo.
Okay.
Don't let me go baby.
Okay, hiyo ndio iko. Sasa unaifunika na tumbo umeacha nje.
Tumbo nimeacha nje kwa sababu si nilikwambia nguo inaitwa unavaa late inaisha mapema. Na tumbo yangu si mbaya, ni flat tummy. Wewe umezoea kudate wasichana wanakaa sub chief.
By the.
Kitambi imelala hivi. Alafu unasema chef. Chef. Akipita mahali nafikiri ndio mama wa nyumba kumi. Mimi at least shukuru Mungu niko na flat tummy ndio.
Wewe hujui venye hizo tumbo za sub chiefs zinakuwa hapo hapo cuddle.
Hakuna.
Ukishika hivi umelala hivi umespoon.
Hakuna umelala hivyo, lazima uinue kama mwenye unainua mzigo ndio ukutane na mali. Mnapambana una sweat na hata hujafika kwa vyombo vya habari peana news.
But mimi sitaki tu maliko available all the time. Nataka unavailable.
Hakuna cha mali available.
You know the simi.
Hakuna.
Una hii?
Mwanamke ni figa bwana.
We wacha hizo kuspoon sasa unajua umejua spooning ni nini?
Ndio spooning, si ninajua spooning ya kukula.
Shut up.
Wallahi.
When you spoon na mtu ako na hiyo ya sub chief, ukishika hivi una feel iko squishy nicely. Sasa mtu ameshika ribs. Wewe sasa hapo ni kwani napiga gita?
Married men are better than these young kids.
Yeah. Mbona una point hawa?
This, ushaona nikikufia hawa kweli? They are young men. Young men.
Wacha kupoint Korir bana. Korir ni mzee, ni mimi ndio ndogo.
Si Koril. Koril unajua alisema ndiye ni mtoto wa Murkomen.
Ah.
Juzi nikamwambia juu uliona saa.
Oh my God.
Ukafikiri nitakuja kwa boma yenu juu ya saa.
Korir ni mtoto wa Murkomen.
Anasema ndiye ni mtoto wa Murkomen.
Eh.
Nikasema hiyo ni vizuri kuwa mtoto wake, hata mimi sikuwa nataka mtoto, nilikuwa najaribu mwenye saa mwenyewe. Married men wanatunza wasichana kuliko serikali.
Eh, hakunanga mambo mingi.
Juu unajua nyinyi mnajua ku provide.
Yes.
Married men wapendangi kelele.
Preach.
Married men wapendangi kelele, wako na experience.
Preach. Yes.
Unaonanga wale wanaume wanataka kucheza pool wanakuanga na experience. Juu wanajua I wa challenge, they know. Wanajua hii pool nikiangalia hivi najua nikiweka hapa hii kongi itaanguka huku na itaanguka huku.
Eh.
They are good kwa hiyo mambo ingine tena.
Oh my God.
Hawana time ya kukuchunga, anachunga familia.
Hawana time ya kukuchunga, anakuachilia, anachunga familia.
Na kuona once a month naendelea na maisha yangu.
Alafu married man akikujanga hivi date moja unauliza what do you want? Unasikia sina gas cooker, sina rent, nini nini nini.
Eh.
Akitoka hapo uko sawa, uko sorted.
Uko sorted. Unavaa kina Jonte wanakam kurepresent kwa jasho ya married man.
Sorted. Bana.
Oh my God.
Yeah.
Wakujangi dry, wanakujana na kashopping. Na wanakuanga very romantic. Alafu married men ndio the most clean men in Kenya.
Waambie.
Mabibi mnafanya kazi.
Waambie.
Mabibi mnatuundia.
Ukiona vyaelea jua vimeundwa.
Married men wanakujanga umepiga luku.
God have mercy upon us.
Wananukia vizuri.
Ehe.
Ukihug married men in pub unatamani tu kumwambia I wish
Ehe.
God have mercy upon us.
haungeoa mapema.
We, mbona na feel ni kama kuna kitu na confess?
Ah, si confess. Mimi na hiyo message yote iko.
Ah, wewe umekuwa una hug married men wapi?
Sijai hug married men.
Eh.
But nasikianga tu wananukia vizuri.
Oh my God.
Wanaleta shopping na waara wasichana.
Kwa unasikianga.
Ukipigia married man mwambie sina gas cooker, anakuambia unatumia gani, wachana na hiyo ndogo, chukua kubwa.
Eh.
Oh my God.
My Lord, I wonder.
Na tena unajua pande ingine kutembea na bwana wenyewe tena ni mbaya.
Bwana yenyewe maziwa, bibi yenyewe ndio ni no go zone.
Oh my God.
Bwana yenyewe ni maziwa. The wife is married but the man is single.
Oh my God. God have mercy upon us.
Oh, but acha nikuulize, ushaona so wanaume ndio mnaingia kwa swimming pool? Na kwanga mmoja. Sasa swimming pool ndio inaweza shewa, lakini mwanaume hawezi share wanaume hata kama wanasemanga fimbo moja na control ng'ombe 10, lakini kumbuka pia kwa swimming pool utaingia na wenzako. Sasa acha kutuambia ati married men women wako wameolewa.
Okay, why is this thing turning into a game? Why we are touching each other?
Hapana, ukifika hapa wewe unasema aje married men hawajaolewa?
Haya, haya, chenye umesema nimekubaliana na wewe.
No. Yes.
Oh my God.
Subscribe and thank you so much for tuning in.
Baby.
Mimi sitaki madirector kuone.
Baby. But I'm already protected by the blood of Jesus.
Yes, but I also have to hide you. Unajua unakuanga mali sana. Sitaki wakuchukue.
Mimi ni dhahabu.
Huo ni dhahabu.
Mimi ni dhahabu.
Si da okay, it's fine. Thank you for watching.
And thank you for subscribing. Hebu wa subscribe.